Hi everyone. Ama tunafaa kuni greet na Kijaluo juu tuko Dala.
Hebu jaribu na Kijaluo. Unajua Kijaluo?
Saints ngapi? Amoso huu. Nimesema vizuri. I hope so.
Umetry.
Tuko Dala and we are very happy to be back. Although leo tunaanza with some sad news.
True.
Unfortunately, community of Liverpool, Spain, Portugal wame lose a very important person.
Liverpool.
Diogo Jota kama vile mmeona amekufa. It's a very saddening thing. Kuna football rivalry lakini you don't wish death on anyone. We are very extremely sorry. So
Tunapatia familia yake condolences.
and community tu ya kila mtu mwenye alikuwa fan wake.
Kweli.
Kifo si kitu utawish on anyone.
Sisi kama Mpira90PLus we are very, inasemekana we are very saddened by the death of Diogo Jota and may his soul rest in peace.
Saddened.
Anyway, leo hatuko kwa nini?
Amen.
Hatuko kwa mambo ya mpira ya wazungu, ilikuwa tu ni ku wrap up juu ni familia yote. Familia yote ya football si ni family moja. So kitu kifanyika football ni inatu affect wote.
Inatu affect wote.
But leo hatuko, leo tuko mambo ya CHAN, tumerudia mambo ya CHAN, ni second edition ama ni episode 2 second edition.
Episode 2.
Ilichezwa wapi CHAN hiyo second edition?
2011.
Ilichezwa 2011.
It was courtesy of Sudan. Hiyo time ilikuwa Sudan, hakuna South, North, tulikuwa Sudan.
Haikuwa zimegawanishwa, ilikuwa Sudan yote. And I guess ilikuwa upgrade ya
Ya 209.
209, ilikuwa upgrade juu 209 tuliona team zilikuwa 8.
8.
Hii episode ya pili naona team zimekuwa 16.
Wali double.
So pia ni kama wali prove doubters wrong juu tuliona team zilikuwa 8, team zikakuja zikakuwa more.
Ya kwanza. Sasa maka kulikuwa na zone qualifications, kulikuwa na zone A, zone B.
Zone B, so ilikuwa ni upgrade pia kwa football ya Kenya in at large, ilikuwa kila kitu ilikuwa iko sawa.
Kila mtu aliona local players wao watapata chance.
So pia congratulations to Ivory Coast, wali take risk yenye hakuna mtu alikuwa anataka
Hakuna mtu alikuwa na ako willing kutake. Hata CAF mliprove watu wrong.
kweli kweli kweli. Na pia thanks again to Total
Total Energies.
kwa kupatia
Kupia nyinyi kukuwa na faith na kusponsor cup kama hii.
local talent. Si watu wengi wangefanya kitu kama hiyo. Juu pia hapo walikuwa na generate domob sana kwa hiyo tournament. So qualifications za CHAN
Hiyo mwaka ni wewe ulicheza CHAN.
hiyo mwaka, by the way nilicheza CHAN.
Okay, not CHAN uko juu, but mlicheza qualifiers.
Nilicheza qualifiers. Nilicheza qualifiers.
Yes. Ilikuwa CECAFA Central au waliita? Ilikuwa Central, yetu ilikuwa Central Eastern Zone.
Wanazitaga Central Eastern Zone, wanaziita hivyo, lakini niseme ni CECAFA.
CECAFA. Central Eastern something.
Lakini ni CECAFA. So kabla tuende hapo, hizo zone zilikuwa na by the way nilicheza, tulitolewa na Uganda. Walitufunga, tuliwafunga hapa Nairobi 2-1, wakatufunga kwao 1-0.
Wakawafunga. Game goal ya away ikawaokoa.
Away goal iko kwa ingekuwa sasa labda tungeponea na mapenalties.
Mungeponea.
Tungeponea labda tungewafunga kwa mapenalties. But it was a nice experience, tulichezea na Mbole na Mko, ilikuwa game poa sana. Alafu fans walijaa sana kwa grao, ilikuwa ni game sana sana sana.
Ilija?
I think Waganda na Wakenya time walikuwa wanapenda ball sana. Hata Kenya ilijaa, ilikuwa experience poa sana. So qualifications zilichezwa na mazone hiyo time. Zone ya kwanza hiyo Central Eastern Zone ni Sudan wali qualify. Hiyo by the way walikuwa kama hosts.
Hao walikuwa host, hao walipewa tu spot ya ile ya kusema thanks.
Walipo
Alafu tukaenda Northern Zone.
na tukaenda Northern Zone. Northern Zone ilipewa Algeria,
Wali Algeria walishinda playoffs za zone 1.
walishinda playoffs zone 1 na Tunisia. Kwa hivyo ni Tunisia na Algeria wali qualify.
Wakashinda ya zone B.
Western Zone,
Zone A tuliingia Senegal. Senegal nickname ya Senegal ni tulifanya hivi.
Senegal. Teranga Lions. Si ndio Teranga Lions?
Uko rada.
Mbaya. Na Mali.
Na Mali. Hiyo nayo sijui.
Mali hata mimi sijui.
Country zingine
Hiyo ni Western Zone, hiyo ni Western Zone.
Zone A.
Zone A. Zone B, Western Zone, Ivory Coast.
Hao walipewa Ivory Coast wali qualify.
Hapana, wali qualify. Hawakuwa mahost na hawakushinda. So wali qualify.
Ivory Coast, Ghana na Niger.
Ghana na Niger. Unaona inaitwa? Niger. Niger. Yeah.
Ukisema Niger mwingine atafikiria una pronounce Niger vibaya.
Central Zone
Katoka DRC waliqualify juu waliitwa Defending champions.
Kama champions. Nini? Defending champions. Ilikuwa DRC, Cameroon na Gabon.
Cameroon na Gabon.
Si ndio? Haya. Southern Zone
Walitoa countries tatu pia hao.
walitoa tatu. Angola
South Africa na Zimbabwe.
na Zimbabwe. So again
Eastern nyi mlifungwa na Uganda, so hao walienda automatically. Rwanda wakashinda wengine. So sisi tulitoa country mbili.
Si tulitoa Rwanda na Uganda. Haya. Alafu pia in terms of nini, in terms of viwanja pia ilikuwa upgrade.
Walijaribu.
Ilikuwa upgrade. Walitumia viwanja ni tano.
Viwanja tano. So cities, ilikuwa cities nne.
Cities nne.
Viwanja tano. Na sisi sahii Kenya tunatumia kiwanja 7. Ilikuwa upgrade, si teams pekee, hata venues. Ivory Coast hao walitumia mbili. Felix na Bouake.
Sasa unaona nini wametumia mob sana. Wametumia El Merreikh.
Sudan walienda tano.
Wametumia El Merreikh ilikuwa 42,000.
El Merreikh ilikuwa Omdurman ni city huko ama city?
Sijui ni wapi, sijui kama ni city ama ni wapi, but ni Omdurman, hatujui kama ni city, hatujui kama hatujui, mimi sijakuwa huko, sita kudanganya.
Aya.
Aya, wakatumia Port Sudan, capacity ilikuwa 13,000.
Oh, hiyo Kasarani hata ni kubwa kushinda hiyo, but tutafika huko.
Sasa lakini unaona nini? I don't understand why that time hatungeweza host hizi tournaments juu unaona kama hiyo Port Sudan, I guess ni kiwanja zinatengenezwa na FIFA. Kiwanja tu ndogo, kiwanja tu ndogo, si kiwanja kubwa.
Wana yenye na meet qualifications.
Kama sasa unaona Uganda wako nayo.
Uganda sahii wanatumia hiyo Namboole bado.
Wanatumia Namboole, lakini wako na ingine FIFA approved but si kubwa, ni hiyo 13,000 15,000 capacity.
But hiyo si mbaya.
So mi inamaanisha ni kama sisi football yetu hatukuwa serious sana by that time.
Serious. Lakini pia Kenya hatukuwa yeka, unasema hatukuwa yeka hati yetu kwa bidii ya kuvotiwa to host.
Hata tu nilikuwa tuna maneno mengi anyway, tutafika huko kwa Kenya. Wakatumia Khartoum Stadium, capacity ilikuwa 23,000.
Hiyo pia ni significant. Wakaenda
Wad Madani Stadium 15,000.
hiyo ilikuwa 15,000. Alafu wakarudi Omdurman.
Omdurman hiyo iko
Hiyo ndo Al Hilal.
Al Hilal.
Sahii inaitwa Sudan Stadium.
Al Hilal wanaita?
Sasa ilibaki juu.
Na hapo ndio ilicheza hapo ndio ilichezwa, hapo inaitwa Sudan Stadium. Hiyo Al Hilal ndio ilichezwa final.
Ndio ilicheza final.
Alafu unaona ilichezwa final iko na capacity ya ngapi?
15.
15,000.
Yenye ilikuwa kubwa ni ile Al Merreikh.
So El Merreikh na haikutumika. I guess walitumia mali Capital City iko. We'll get back there. So tukwenda kwa group stages.
Aya. Hizo group stages.
Sudan walipuliwa kama we ni host lazima utapuliwa group A.
Group A.
So group A ilikuwa na Sudan, Gabon, Uganda.
Algeria na Uganda.
Group B, hebu ambia watu ilikuwa gani na gani?
Group B tuliingia South Africa, Niger, Zimbabwe na Ghana walichukua second place kwa playoffs kwa kila zone, wakaweka group B.
Group C ilikuwa Cameroon, DRC, Ivory Coast na Mali. Ambia
Hapo lakini mimi naona kama walienda unfair.
kwa nini?
Waliweka defending champions na Ivory Coast, unajua hiyo time bado akina nani walikuwa na team.
Nani alikuwa na team?
Ivory Coast walikuwa na one of the best teams hiyo time in Africa.
In Africa si kwa CHAN.
Oh, players wao wengi ni Europe.
Ni Europe. Alafu unaona pia Ivory Coast hizo mawo. So wachezaji wengi wachezi local football sana.
Haikuwa inatoa as much that inafaa kuwa. Group D,
Tunisia, Angola, Senegal
Rwanda.
na Rwanda. Aya.
Knockout.
Knockout stages. South Africa waliqualify wakacheza na ngoja, tumeruka kitu.
Algeria. Nini?
Kwa hii group A, sawa, ngoja. South Africa walicheza na Algeria.
South Africa
Na Algeria, tuende pole pole. Algeria kwa group A walimaliza kama number 3.
walimaliza number 2.
Algeria walimaliza number 3.
Kwa group A.
Gabon ndo walimaliza second.
Oh, Gabon walimaliza second. Algeria wakamaliza number 3.
Gabon walimaliza second, wakamaliza number 3. So hebu ambia watu kwa nini Algeria walicheza quarter finals na walimaliza number 3, yet Gabon walimaliza number 2 na hawakucheza quarter finals.
MPIRA90PLUS, sisi si rumor mongers. So tutaenda na the official statement ya CHAN. Gabon waliqualify wakimaliza number 2. But there were some, and I quote, technicalities, errors and investigations done that proved to be insufficient to allow Gabon to proceed. So in place Algeria wakapewa qualification.
Na hizo technicalities hatuwezi waambia ni gani juu Hatukuwa huko na CAF hawakuambia watu exact.
Ni nini?
Unaona walisema tu hivyo. Na hatujua question, hatujapata chance. Kama kuna mtu anaelewa nini kwa comment section hapo chini, hebu tuambie ni nini hizo technicalities. Si ndio? Kwa sababu hatujaelewa hata sisi.
Hatukuelewa vile wametoa.
Kwa sababu ni kwa hii nini ya ball ni kitambo sana ni kitu kama hiyo inafanyika kwa tournament ya CAF.
Hivyo tu. Country inatolewa tu.
Ama mimi sijawahi ona kandi natolewa tu ati technicalities sijui nini.
Alafu ina replacewa.
Alafu au nini further au tuambi further, explain further.
Amu explain kama ni bao walipewa ama kulikuwa na walilipa referee ama kuna player alicheza na alikuwa nje.
Kama ni cheating ama nini, so hatuelewi. But it was very unfair, unfair tu.
It was very unfair.
Na kwa hiyo group ndio Uganda walimaliza last.
Na wangemaliza namba 3 wao ndio wangepewa hiyo.
Alafu unaona nini kitu ingine kurelate na hiyo, labda ngomaliza number 3, hiyo ndio ilikuwa mwaka yao. Imefanyika mpaka na Ivory Coast juu Ivory Coast walimaliza kama nini hii wakishinda AFCON last.
Unaona?
Walimaliza kama ati best losers, wakakuja wakashinda AFCON. So labda ndio ilikuwa mwaka yao.
Best losers ni participation trophy.
Hapana, walikuwa na best losers wallahi, kulikuwa na best losers. Kwani Ivory Coast wakishinda AFCON unadhani ilikuwaje? Wali qualify kama best losers na wakakuja wakashinda tournament.
Kwa hivyo Uganda labda waliachilia.
Labda ndio bahati yao. So South Africa walicheza na Algeria. That hiyo game nadhani ingekuwa game poa sana. Ni game nadhani ilikuwa a game interesting.
Ilikuwa game interesting. But South Africa, lakini South Africa
Ngoja kabla tuende huko, do you think pia rights za nini ni important? Za kuwatch, unanisema gani ni important sana?
rights za ni
Kwa sababu unaona game kama South Africa na Algeria waliona labda watu wataiwatch sana.
Watu wangewatch juu in as much as tuseme ka Kenya hatuku qualify, but sasa inafanya tunakuwa na kila mtu anaweza support country ile anataka. Si lazima tu support tu Kenya juu si ni wa Kenya. Na hii time SuperSport bado ilikuwa. So Kenya ilikuwa unaweza watch. But pia
So do you think South Africa na nini ilileta
ilikuwa game ya kuwatch na niko sure hapa there's a very big percentage watu walikuwa na support South Africa. Sorry to say, but ikifika Africa tuko na hii kitu ya the rest of Africa, alafu kuna North Africans.
North Africa wanasema kwanza si wa Afrika.
Au sema ni Waarabu. So hapa niko sure watu wengi walikuwa so twende South Africa, twende twende twende.
Na wakatukapigwa.
Tuliaibishwa.
Hatukaibishwa, walijaribu.
2-0.
Alafu unajua walifungwa na timu iliingia na haramu. Sijui tuseme ni haramu ama ni wakiingia na back wakapigwa 2-0.
Aki. Waliingia na backdoor.
Haya, game next ilikuwa Tunisia na DRC. Remember DRC ni nini?
Hapo mimi defending champions.
Walikuwa defending champions.
Hapo mimi ningebet.
But Tunisia hawakuwa kwa ile edition ya kwanza.
Hapana.
Hawakukuwa.
Mi hapo ningebet on Leopards. Ningekuwa mtu wa kubet ningeenda na Leopards.
By the way walikuwa na, si ndio?
Juu wana defend kikombe, umeona vile wanacheza. Tunisia ni, tuseme in easy terms, kwa hii edition walikuwa newcomers, ndio walikuwa wanakam.
Kweli.
So, underdogs, mi ningeenda na Leopards.
Walikuwa kama underdogs, you can say. Kweli. Kweli. But Leopards walishinda 1-0 hiyo game. Sudan wakacheza na Niger. Hosts wakacheza na Niger. Najua hiyo ground, najua by hiyo time unajua Sudan watu wanapenda, I guess hiyo time kulikuwa na hakuwa na ma fight mob, watu walikuwa wanaenda kuona ball sana ground.
Wakashindwa. Na ref wa hiyo game kwanza alikuwa South Africa.
Why game ya Sudan na Niger?
Ya Sudan na Niger. Hiyo waliicheza hiyo Al Hilal.
So walicheza Al Hilal.
Wakadraw, walipeleka Niger na hapo ndasema Niger walipeleka Sudan.
Ilikuwa game ngumu. Kwa sababu pia home advantage Niger,
Sudan wamezoea hizo viwanja zao.
kweli. So ili 1-1 ikaenda penalty, Sudan wakashinda 4-3.
1-1. Wakaenda mapena. Pena lakini kwa game fair.
Si game fair but ni football. Hakuna kitu fair kwa football.
Sudan Niger.
Sudan Niger, si umesema ni penalty. Ndio nakwambia umesema ni unfair.
Si game fair.
Hakuna kitu, hakuna ball, hakuna kitu fair na football. Football unaweza cheza tu poa na ushindwe. Ai, football ni game nyingine unfair sana.
Afadhali ushindwe ya 90.
Hakuna kushindwa, ni kushindwa.
Pena ni unaweza hata rig pena.
Hawezi.
Mnaweza elewana na goli.
Hawezi. Ai, hapo sasa 90 minutes hamwezi elewana.
Hey.
Hapo unajua hii ni competition ya CAF. Kila mtu anataka kuishinda.
But hii time haikuwa na pesa nyingi.
Hapo kwanza mnaelewanaje?
Hii time haikuwa na pesa nyingi hivyo vile sahi. Sahi prize money imeenda huko.
Hapana. Hapana, mwezi. Hiyo sidhani inawezekana. Alafu Angola, Cameroon wakakuja kucheza na Angola. Again another boring game.
Hiyo na hata mimi singe watch kusema. Niseme tu kweli singe watch.
0-0. And game una watch tu for the love of the game.
For the love of the game.
Una watch tu. Hatuwezi sasa tukianza kuchoose kuwatch magame, hakuna basi kitu tutakuwa tunaambia watu kwa football. So tuna watch tu game yoyote.
Lakini hao walienda
Si, kama tuliwatch ya Pro Soccer na ile team sijui ya wapi, mbona tusiwatch Cameroon?
ile ya nini? Hey, umeshukishia Pro Soccer wewe.
But unaona ilikuwa interesting. Hapana, but Barcelona ilikuwa interesting.
Ilikuwa umeshukishia Pro Soccer, we are sorry.
Ilikuwa interesting sana. Ndio nasema.
Pro Soccer mnacheza vipindi, mnacheza mpira mzuri.
So my point is hata labda Cameroon ilikuwa interesting but ili lack goals.
True.
Si tunaiona hivi kwa papers, tunaona ilikuwa 0-0, ilikuwa game boring, but labda kwa paper ilikuwa game tamu sana.
But
But iliisha 7 iliisha 7-8.
Inakaa game tamu juu ndo mwende mapena sinakuga ya kwanza mwenda first five penalties. Ikishindwa tena ndo mnaendelea.
So iliisha 7-8
In favor of Angola.
Angola. Angola walishinda Cameroon.
Nickname ya Angola ni?
Siwajui hao. Na Cameroon?
Ni mnyama fulani. Ui, nimesahau.
Ni lion.
Acha Ah, lion ni Senegal.
Ni lion. Ni Indomitable Lions.
Hapana.
Hey, confirm. Indomitable Lions.
Tukipata uko wrong.
Na jezi ya Chelsea, kipata kwa na jezi ya Arsenal.
Jezi ya Chelsea ulisha lose. Season inaanza.
Sawa, mimi navaa, si nimeniuliza kitu nafanya.
Aki uko right. Kai Mungu.
So navaa jezi ya Arsenal. Na kofia mpaka nakuletea.
Ni vile game za kwanza mko na Man U.
Na mpaka na kofia nakuletea. Na mpaka na kofia nakuletea. So after that tulienda semi-finals. Algeria Tunisia.
Hapo na ungeakia nani? Mimi nachukua wote ni Waarabu.
Algeria Tunisia.
Hapo sasa hata.
Hapo ilikuwa game tamu. Hapo I guess ingefaa kuisha vile ilisha 1-1.
Ulikuwa na nani angeshinda naturally?
Kwa sababu wote by the time hapo Tunisia.
Unaona Tunisia ingeshinda naturally.
Nilikuwa nataka Tunisia washinde. Naturally hata bila kuenda kwa nini. Mimi naenda na hivyo juu unaona hiyo time Tunisia walikuwa na nini poa sana. Walikuwa na squad, walikuwa na local players wengi sana na walikuwa wanafanya poa sana continentally.
Squad. Continentally.
El Merreikh. Sijui, si unanielewa?
Ah, hizo matimu
Hizo matimu za Tunisia zilikuwa poa compared to za hiyo time team kama si El Merreikh, sorry, team inaitwa nini?
za
Esperance. They were the champions of Africans by that time.
au walikuwa champions Africa na hata Egypt haiko imeingia kwa nini scene hivyo compared to Algeria.
Alafu nini? Kwa local football.
Au ndo walikuwa huko.
Hao ndo walikuwa na timu poa, Esperance ilikuwa na timu poa sana. Alafu wengi walikuwa based, walikuwa locally, walikuwa wachezaji wa Tunisia.
Oh, oh, wengi nje.
Kwa sababu by that time pia unaona timu kama hiyo Esperance, timu kama za Tunisia zilikuwa zina accept only two foreigners wanacheza.
Hiyo time ungeitwa ucheze Esperance ungeenda.
Sasa unakataaje na hapo ni mado? Na si ati kuitwa tu, hapo lazima ungekuwa unajua ball sana, cause me remember when there was a time we played Esperance. Coach wetu wa Gor. Si, kwa bench.
Mlikuwa na mzungu. Ule time mlikuwa mzungu.
Tulikuwa na mzungu namkumbuka, alikuwa anaitwa, I think ni the late, alikuwa anaitwa Bobby Williamson, alikuwa Scottish. Tumekaa kwa bench, mchezaji wa Esperance alipigiwa ball hivi aka control. Sisi tumekaa kwa bench, huyu ni coach wetu. Ni mchezaji wa Esperance ako hapo, alimklapia. Yaani hiyo control ilikuwa noma. Wewe unajua timu kwanza ball gani?
Kocha na club
Walitulikulwa 5. Walitupiga. Alafu sasa hiyo time tuko Tunisia huko.
5-0. Hamkufunga at all.
Tulifungua 5. Kwanza mimi nakumbuka niliingia nimepatiwa pass nikapiga back pass. Ikakuwa kwanza ni kama assist kwa mchezaji wa hiyo timu yao, bao 4-0. Na ndo nimeingia. Walikuwa wanajua ball Chelsea. Si unajua sisi tunajua tumeamini, unaona sisi kama Afrika wale wako mbali ndo nasema, si kwa ubaya.
Nyi mliingia mmejiaminia nyinyi Gor.
Time ya warm up. Time ya warm up kwanza kulikuwa kumenyesha mvua sana. Sasa si unajua ile tuko na ile Uafrika bado tunasema sasa lazima tu warm. Tunaingia kama 1 hour before time ya kick off ndio sisi tuna warm.
Time ya game.
Imagine unaingia 15 minutes. Wanafanya vitu kidogo wanarudi kwa dressing room.
Ah.
Yaani inakuonyesha tu vile standards zao za ball zilikuwa ziko juu.
Hao wako ready.
So wako ready. Sio hata mentally, physically, hata vile wanatoka tu kwa basi wamevaa, sijui nini, viatu wamevaa, unaelewa? Yaani ni watu wako sawa, yaani ni watu wanaelewa tu ball ni nini. So I'm not surprised here walishinda penalties, unaona, walishinda penalties, walishinda Algerians.
Eh.
Na pia Algeria sina wachezaji wabaya, kuna wachezaji wabaya.
Wako na wachezaji wazuri.
So I guess ni game tungekuwa na time za kuziona tungeziona.
Eh, lakini mlipigwa 5-0.
Na unajua kuna hizi manini tutazitafuta.
Hizo clips.
Kuna si clips, hata game two full tunaweza zitafuta.
Tunatafuta tuone.
Tuone. Sasa utaona quality ya ile ball mimi nakwambiaga na quality ya ball ya sasa utaona difference. Utaenjoy kuona ball sana.
Na hiyo time mlikuwa huko mlichezea turf ama kionja proper?
Na ai 60 million 60,000 fans na wako wengi wamekaa tu pale kama watu 5000. Hizi ingine hakuna space. Alafu ma officials wa Gor wamekaa hapo juu wako kama watano. We. Sasa hata mnafungwa ma officials hawajam. Wewe unadhani wana za ball inakaaje? Wale watu walikuwa deadly bana Chelsea. Eh? Walikuwa poa, ni walikuwa wanajua ball. Mi ndo nakwambia afadhali tungeweza pata mtu tupatia, but tutatafuta mtu tupatia hizo games za kitambo uone kama mbili, then tukuje tucompare na sahi. Si kwa ubaya, tucompare na sahi, then utaelewa what I'm saying.
Tuone tofauti.
You will understand what I'm saying.
Aya.
So Sudan ilikuwa Sudan na Angola.
Semi-final hiyo next ilikuwa nani? Eh.
Sudan walikuwa home.
Home team versus away.
Sudan walikuwa home.
True.
So nilikuwa next again. Angola hiyo time pia walikuwa na Petro Atletico, walikuwa na timu kali kali.
Walikuwa na team.
Alafu hiyo time sijui nini ilikuwa inafanyika. Hizi teams za North Africans na Angola, South Africa hawakuwa wanataka kwenda kucheza mbali na kwao.
Hawako wanaenda hawako wanapenda.
Hawakwenda mbali kama Angola nadhani ilikuwa wachezaji wawili watatu, nikiweza kumbuka mmoja alikuwa anaitwa Manucho. Manucho alikuwa anacheza, alienda kucheza mpaka Manchester. But most of them walikuwa wanacheza home.
Walikuwa nje kucheza home.
Wa kwanza home, alafu pia hiyo time nadhani hakuwa na maneno za fight fight Angola nini, ma civil war. So na petroli na petroli pia ilikuwa walikuwa na do sana juu ya petrol.
Hiyo time bado ilikuwa quiet.
Hata kuna mchezaji wa Kenya anaitwa Alan Wanga ashicheza Angola.
Angola.
Na kuongea naye alikuwa anasema Angola ilikuwa country poa sana. Ni country watu walikuwa wanapenda by that time.
Aingia.
Watu walikuwa wanacheza ball, watu walikuwa wanapenda ball sana, alikuwa na do. Na nilikwambia unaona hii football unacheza ukitaka kuona mahali unacheza poa ni mahali unacheza na peace.
Ah, kila kitu iko calm.
We can't compare mchezaji wa Kenya Premier League na mchezaji kama wa sai kama wa Simba. Unaona? Asijaenda mbali, unaona saizi sijaenda mbali.
Umeenda ujaenda mbali.
Nime cross two border. Hatuwezi compare kwa sababu unaona mchezaji
Lakini Kenya na Tanzania, okay, technically hakuna war. Technically tutasema kuna peace. Sasa hiyo comparison ni ya nini?
Sasa si unaona nini? Hakuna war but wa investors wamejaribu sana kuinvest kwa ball. Si kama wako transparent sana na ball.
But Simba wako na but budget ya Simba iko na ni ya kuleta wachezaji wa nje wengi. Au wanachukua mpaka wa West Africa wanawaleta kucheza local.
Sasa si ndo nakwambia tuwezi compare Kenya na
Gani better?
Tanzania. Hatuwezi compare Kenya na Tanzania juu umesema budget ya Simba ni ya kuleta wachezaji wa nje. Budget ya Kenya ulikuwa na nini wa chairman wa AFC alikwambia nini? Hata kuambia alikuwa anasema budget yake ni kidogo sana. They can't afford to bring players wa sasa unaona mchezaji ako Simba ni ako more comfortable na mwenye ako Kenya.
Kubring in foreigners.
Kwa sababu pia utasikia mchezaji wa Simba na complain na maneno ya mshahara, si unaona?
Hajalipwa.
Na nilikwambia unaona hii football ukicheza saa zile roho yako imetulia, ufikiri vitu mob utacheza poa.
Unacheza better.
Sasa so unaona sasa. So we go back to Sudan na Angola.
Yeah. Na Angola.
So I guess
Hapo wewe ungesema nani atashinda hiyo game? Sudan walikuwa home, hao wanajua Kenya wana hizo viwanja wameizoea.
hapo na niko sure maviwanja zingejaa, ningeenda na home advantage.
Ngeenda na home advantage.
But nikijua Angola pia wako sawa. Wanaweza pull surprise. But ningeenda na home advantage juu venye pia watu wanapenda ball Sudan. Nilikuwa na expect hiyo nini iwabebe. Hiyo crowd iwabebe.
Hiyo crowd wabebe.
Iwabebe.
Lakini hizo viwanja ilikuwa na capacity kubwa but hazijai ati maximum, hazikuwa zinajaa.
Kweli hazikuwa zinajaa?
Haikuwa inaenda ati maximum mpaka mahali inaweza fika. Jukaa hiyo ya ni Sudan na Angola.
Sudan na Angola.
Kiwanja haikujaa hivyo. Walienda watu ngapi? 14,000.
Na ground ilikuwa ya watu wangapi? 15,000.
Ya 42,000 people.
Yani.
Si walicheza Al Merreikh.
Basi wali let down.
Wali let down.
Wali let down. So kama pia ni hivyo basi ningeenda tu na Angola. Cause hakuna.
Na referee alikuwa mwa Ivory Coast. Sasa hata yako hapa kuna stake at all.
So but hapo hiyo game ilisha 1-1.
Mapena.
Angola wakashinda mapena 2-4.
2-4. So in favor 4 in favor of Angola.
Do you think unaona hizi manini zile mingi zilikuwa zinaenda draw?
Wali try. Hizi game nyingi zilikuwa za mapena.
Za madraw, si ndio?
But inamaanisha walijaribu.
Anyway,
Kama mlikuwa mnaweza hold each other to point mnaenda draw, inamaanisha nyi wote mlikuwa ready. Hakuna mtu alikuwa kidogo ati hakuna mtu alifall down, muli give it your best.
Okay, and sasa pia kitu naamini ni haikuwa tournament ya mabodi juu ya nini? By the time tunafika kwa playoffs, top scorer alikuwa na bao 2. Si ndio? Si ndio?
Top scorer walitolewa quarters.
Alikuwa na top scorer alikuwa
Si top scorer wa hii nini? Walitolewa huku, alikuwa na bao?
5.
Hapana, si kwa tano.
5, 5. Kuna bao 5.
Alitoka na tatu.
Ilikuwa na bao 3.
So ilikuwa mabao nyingi.
Ala.
Na hata haikuwa mtu mmoja.
Walishikania.
Walitoka, walishare watu watano. Bao tatu. Top scorer walishare watu watano. So unaona haikuwa okay, ukiangalia mabao haikuwa that competitive juu ka top scorer wametoka wote na bao tatu tatu. Although ni different countries, but bao tatu tatu
Tatu tatu. It was better, lakini ilikuwa better kuliko ya kwanza.
ya kwanza.
Do you think ilikuwa upgrade in terms of mabao?
In terms of
Juu wa kwanza first edition ya 209 alifunga bao 5 na 3 alifunga playoffs.
ya 209 group stage.
Group stage ama playoffs?
Group stage.
Sasa unaona. So si ni upgrade. Hii ni bao tatu tatu na ni three different players.
Ni upgrade. Two different. Mmoja wao kwanza alizo bao tatu, mbili zilitoka kwa final game.
Moja?
Mmoja wa top scorer, bao zake mbili zilitoka kwa game ya mwisho.
So unaona haikuwa hivyo. But walitry.
So Algeria walicheza na Sudan.
Third place.
Third place.
Hiyo hapo nao ningesema Algeria wataishinda. Sudan, but Sudan wali pull off, walishinda 1-0. Sudan wakaenda hapo wametoka third place au kutoka zero.
Unajua hii Algeria, unaona hii Algeria pia waliingia tu hapa na mkono mlango wa nyuma.
Mlango ya nyuma. Unaona kama ilikuwa inawarudia karma ilirudi.
So ingewarudia tu. Labda mimi nilikuwa nataka mimi hapo Sudan tu wangeshinda. Na walishinda. With that was good. Finals.
Tunisia na Angola.
Tunisia Angola. So unaona? Sasa hii ndio Yeah, walijaribu sana.
Tunisia walijaribu. Ya kwanza na mmeenda although mmeenda mkafika mpaka mwisho.
Na wakaichukua.
Na wakuingia back door, walienda straight.
Alafu na nini na timu zote zilifika kwa semifinals na zile timu zilikuwa kwa ile nini ya kwanza. Tuseme hata finalist wa first edition. Hakuna hata mmoja alifika, hata finalist hakufika kwa semis.
Hakufika hata semis.
Hakufika semis, si ndio? So do you think ile ya kwanza ilikuwa na nini?
Ile kwanza walikuwa
Ilikuwa labda ilikuwa bado competitive hivyo juu DRC, juu DRC kwa ile nini ya kwanza, tournament ya kwanza walionyesha watu vile wao ni wakali sana.
DRC nao waliichukua serious.
Come to this, wakufika hata semifinals na yet hao ndo walikuwa
Favorites.
walikuwa favorites, walikuwa defending champions.
But DRC walitolewa na Tunisia. Na ilikuwa tu bao moja. Na hao ndo wangeshinda au ndo wangecheza na Algeria quarters.
Semis.
Semis, hao ndo wangeenda kucheza semis na Algeria.
So tusiwa write off hivyo. Labda ilikuwa tu ilikuwa bad day in office.
So write off. Labda ilikuwa tu sleep. Juu DRC au over the years kumekuwa na turmoil.
Sawa.
Yes, kuna saa ile ina calm down but haishi. So tunawapatia pia hiyo.
Okay, Tunisia walicheza na Angola finals. Hapo wali make statement.
Wali make statement but nili expect Angola wafunge.
3-0 kwa finals.
Hata kama ni bao moja.
Kwa mahali wametoka kweli.
Kutoka nil.
Kweli. So ingeisha hata 3-1.
Ingeshata 3-1.
Hiyo ni ya watu wa betting hiyo time. Lakini hiyo time betting haikuwa mob, haikuwa hata sidhani kama kulikuwa na mambo ya betting.
Hiyo time betting ilikuwa. Hata haikuwa thing. Sasa hii betting imeshika.
So unaona sasa pia betting ndio imeharibu haribu, but ni sawa. So ilisha 3-0.
3-0.
Wakachezea kiwanja sasa walichezea
Walicheza sasa ya Al Merreikh.
finals.
Finals.
Ilichezwa El Merreikh.
Al Merreikh, but kitu nimerealize games za Sudan, what most of them 90% au walikuwa wanachezeshwa tu ya Al Merreikh.
El Merreikh si ndio kubwa 42,000.
I think ni labda ile kupoa heshima kama host mnaiko kwa hiyo kiwanja kubwa or something.
Na El Merreikh haiko kwa nini? Haiko kwa capital city.
Iko huku Omdurman is to the, what do you call it, to somewhat your times Sudan ilikuwa one big thing, iko somewhat to the south.
Omdurman. But hiyo time ni El Merreikh ndo alikuwa wadosi huko. Alikuwa na timu wako na do. Walikuwa na do sana. Labda pia walikuwa na do sana.
Pesa ya oil
Labda pia ilikuwa ina nini? Ilikuwa ina labda pia alikuwa na respect wa dosi wa El Merreikh.
inatengeneza pesa yake individually.
Huwezi jua, labda hata mdosi wa El Merreikh alikuwa tu mtu mkubwa kwa government.
True.
So hii kiwanja yetu itacheza finals.
Ndio itacheza finals.
So unaona vile tunafanya sisi hapa CHAN. So unaona CHAN anacheza wapi finals?
Inacheza Kasar.
Tutawaambia vile 60,000.
60,000. 60.
Na pia nini unajua tunachezea hapa AFCON?
Ai tuombe.
AFCON tunaichezea Talanta.
Talanta Stadium itakuwa inaisha.
Inaisha December. Lakini tusiwaingize hivyo kwa tamaa sana.
Na ile ya Gor.
By the way, Gor kesho unajua tutachezea huko. Kabla AFCON. Atalanta tutaiacha. Inabidi tucheze kwa hiyo Gor. Inabidi tucheze kwa hiyo Gor.
Wapi mtaenda Masaku?
So as I was saying, nini wali make statement sana Tunisia.
Tunisia wali make statement.
Wali make statement kubwa sana.
Na pia hao ni kama imekuwa trend, ilikuwa
Yaani sisi ni big name kwa hii African football.
mtu heshimu.
Lazima mtu heshimu.
But sasa unaona ya kwanza DRC walishinda their first title in over 30 years. Hii ilikuwa pia Tunisia's first continental title ever.
Hapana, Tunisia ameshinda shinda ma AFCON Chelsea.
Hizi huku mwanzo.
2014, 2011.
After hii sasa
Tunisia ni wakali
after 2011 waliheshimika. Na waka live up to, what do you call it?
kweli.
Their standard.
Tunisia wamekuwa. Tunisia wamekuwa kwa football.
Ama hapana.
Tunisia. Tunisia ni wakali. Ona ma Gen Z.
2011 ndo wali 2011 hapa.
Si ya kwanza Tunisia.
Ama ni mimi ni Gen Z.
Ni Gen Z. No, nakwambia afadhali uone hizi maclip za kitambo.
Sijui huko kitambo.
Ujue Tunisia ni kina nani.
2011 bado nilikuwa mbali.
Tunisia ni ma giants kwa football ya Kenya. Hao wamekuwa wakishinda tu hizi ma AFCON.
Ama wewe unasema hivi.
Kina Jairi, kuna wengine walikuwa wanaitwa kina Jairi.
Hata sijui hao ni nani.
Wale walikuwa wakali bana, wale ni wanajua ball sana. So
Wali make statement though.
wali make statement. So I hope tumegusia kila kitu.
I believe so too. Ama tuingie kwa top scorer tuwaambie majina. Juu most of them sasa wameretire.
Majina sasa, wewe mwambie majina.
Pronunciation, hebu jaribu alafu nitakwambia.
We.
Aya. So ilikuwa 5-way tie.
Number 1 ilikuwa okay, si hata number 1, wote walifunga bao tatu in total.
Bao tatu. But then watu watano.
So South Africa walitoka na mmoja. Pronounce hiyo, hiyo ni English.
Shongwe.
Myron Shongwe. Alitoka na bao tatu.
Shongwe si English.
Ah, hiyo ya kwanza ni English.
Myron.
Shongwe ni Zulu ama hata sijui.
Ah, hiyo ni ki
Ni ile ya
hiyo inaitwaga nini? Ah, nimesahau. Shongwe ni alikuwa South Africa.
Aya, Algeria walitoka na mmoja. LRB Hilal Sudan.
Sudan, huyu ni Msudan.
Sudani.
Sudani, Sudan, huyu ni Msudan.
Ni Msudan. Wali migrate. Tunisia walitoka na wawili.
Karika. Nani nani?
Zuhair Daudi.
Zuhair Daudi. By the way, he had a good tournament. Hata sijui mbona tujamuongelea.
Hata zile alikuwa na provide,
Hiyo time alikuwa alisaidia Tunisia sana, alisaidia Tunisia.
alikuwa crucial part of their gameplay.
Si ndio? Aya.
It's very sad alirudi kuhusu club yake huko later on juu alipwi. Alipeleka club yake kotini akapewa 1.5 million.
Alikuwa club gani hiyo time?
Hiyo jina pia.
Okay, ni sawa. Kwa hivyo alikuja after tournament akasue club.
Later on kasue club alikuwa anachezea.
After tournament.
Aliendaga Europe, akarudi akasema some years later, after tournament alienda Europe, alionekana.
After tournament. Ngoja, after tournament alikuja akaenda Europe. Oh, kwa hivyo hii CHAN pia ngoja, ngoja tuende pole pole.
Hakukawia lakini Europe
After tournament ndo aliscoutiwa akaenda Europe.
alionekana. Alienda France.
So meaning hii CHAN pia inapatia wachezaji opportunity sana.
Ni kaa ni scouting opportunity ya European countries, ni kwa ni scouting opportunity.
So alienda Europe. That
Hakukaa, alikaa one year, akarudi home akasema level ya football ya Europe afadhali akae home.
Again nimekwambia Tunisia ni wakali. Wale Waarabu ni wakali. Alienda labda akacheza na watu hawajui ball na wako Europe. Unaona kila mtu anakimbilia tu Europe.
True.
Labda ukweli labda akakuja akasema watu wa Europe hawajafikia Africans, hawajafikia Tunisians.
Akasema ball ya home ni better, he's more comfortable, it's better, atachezea home. Hiyo club alienda hawakuwa wanamlipa. Alipeleka club kotini.
Europe.
Tunisia.
Kabla ende Europe.
After amerudi. That's the problem.
Akacheza cheza.
Aliacha Europe akarudi huku, halipwi.
Labda vile
Wakaenda kotini akashinda 1.5 million.
Huyo mwingine.
But ball ya Africa sasa unaona hiyo ndio shida. Amechoose home over kucheza France, amumlipi.
But sasa unajua si Africans, si unajua hizo cases Tunisia ni moja. 1 kwa 1 million cases. 1 kwa 1 million cases. Sasa msiekelee Africans hapo.
But tunashukuru koti za huko ziliside na yeye.
By the way, hapa Kenyans kuna wachezaji wengi sana na nini na hakuna kitu utafanyika.
Kenya utapeleka clubs kotini. Wewe ungepeleka ile club yenye wako wanakulipa, ungewapeleka kotini ungeshinda.
Utashinda tu kesi lakini hutalipwa. Kwani mimi club gani sidai? Si labda Tusker tu hizo club zote nimechezea. Si hiyo ndo sidai tu. Mshahara ile inakuja immediate. Hizo club zingine hizo club zingine zote I guess ni wako na deni yangu.
Uko na unafaa kuendea back pay na pension. Wako na madeni zako.
Lakini hata ukienda kotini nini itasaidia? Hakuna kitu itasaidia. Lawyer ataongwa tu na management ya club, kesi iende hivi.
Na hivyo ndo kesi imeenda hivi hivi.
Hata kuna wengi na wajua wameshinda makesi zao.
Wameenda kotini?
Mtu anaenda kotini unashinda. Sasa ndio nimeona watu wawili watatu wanalipwa.
Oh.
Lakini wachezaji wengi hata sasa hivi nikikwambia uliza huyu, uliza huyu, uliza huyu, wanaenda kotini wameshinda kesi hawajalipwa.
But wanafaa
But we hope na hii generation mpya ya football vitu kama hizo ziishi. Kama ulipi mchezaji wala mchezaji akijaribu akienda kotini ashinde kesi wamlipe.
Wampatieni hiyo lump sum.
Hii generation mpya ni ya kina Nick na tia Nick, sorry, ya kina Mariga na Hussein.
Hussein.
Hizo ni vitu zinafaa kuisha. Hata kwanza hii maneno ya mchezaji, sasa tuko generation
Na kukosa mchezaji kukosa kulipwa pia iishe. The same way tulisema wa change coach, wa change na times weke hao coach wadogo.
pia yeah, imepitwa na wakati
Jua wadogo wako na hizo certifications. Waweke na players wasonge na hivyo. Hizi kesi za wachezaji walipi pia ziishe.
kweli.
Iko a thing of the past.
Bado mchezaji wa mwisho wa Tunisia, Tunisia ndo alikuwa yama joint top scorer.
Sudan. Tunisia. Nani? Salema yeah, mwisho hebu wewe jaribu ya mwisho.
Ah, mimi sijaribu, kinajua tu Salema. Sijaribu kitu.
Gas sijui Kiarabu but I think ni Gasdui.
Usinijaribu. Ama Garcia. Ama lakini sasa hiyo Garcia na Kispanish ni Garcia.
Gasdahu.
Sasa ukitaka kusema na Kispanish unasema kama Garcia. Sasa hiyo hapo iko hivyo.
Lakini Sudan hawakutoka zero.
So, haya.
Pia walitoka na top scorer, wali host wakatoka third place na top scorer mmoja. Hii ni Kiswahili Karika. Karika si ni Kiswahili.
Karika.
Mudater.
Mudater Karika.
Most of them sahi wameretire. So but walicheza vizuri, wali represent nations zao.
Ni kitambo. Haya, na nani alikuwa best play tournament?
Nani?
Kwa hivyo alikuwa top scorer na bado
Top scorer alipeana crucial assists na alikuwa alionekana ndio hii akaenda Europe.
Akaenda Europe.
So CHAN imekuwa, mimi naona wazungu wamechukua ka scouting, wamechukua AFCON na CHAN kama scouting.
CHAN.
Na sasa sahii currently wanatumia CHAN kunini Hizi kuna gana FIFA World Rankings za ma countries wanatumia CHAN na AFCON kama baseline ya rankings.
But But nini, generally Africans, I believe kuna talent sana kuliko Europe. Kuna talent sana kuliko Europe. Unaona kama sahi best player kwa world. Sahi kwa best player vile tunaongea kwa world, si ni Mwafrika?
Mwafrika. Mi by the way, Dembele ni Mwafrika.
Si Dembele ni Mwafrika?
Tuseme tutoe Waafrika kwa league EPL, League 1.
Umeona vile mbeba PSG? Administration sahi hii kina Mariga, please, ball inaanza kwa grassroots. Pole pole tu tukipanda tutafika kwa hiyo level.
True. Na pia si tuanze academy zetu. Si Juventus wamefungua academy TZ. Pia si tuanze academy zetu wakuje huku.
Watuletee pia sisi kidogo, si ndio?
Lakini sasa
Sisi Arsenal tafadhali kujeni Kenya.
Arsenal si team ya ku. Ay.
So I guess tumeandika an end
We have come to an end of episode 2.
Ya hii CHAN. And I hope sasa mimi kinataka nimalize nayo ni si una Tunisia wamekuja wakaishinda. Watu wangoje sana, watu wangoje sana tu ni vile wataperform kwa sababu Nino perform poa, DRC perform poa hiyo second edition, walikuwa defending champions.
Na ilikuwa mara yao kwanza.
So let's wait and see how Tunisia wataifanyia third edition because hao ndio walikuwa defending champions, si ndio?
Hao ndio walikuwa defending champions.
Anyway, thanks guys. I hope mtaenjoy hii episode. Ni again ni Mpira 90 plus, please.
Tumefanya with love.
Sana na tunawapenda sana, tuna grow sana kama family na tunawashukuru sana by the way, na msisahau ku like, ku subscribe, share nini.
Stay tuned. Share, comment. Tuambieni nini mngetaka tuongelee.
Watu by the way, watu wa TikTok ndio wanawashinda tu. Nataka tukue atupa. TikTok ukienda hivi, Facebook ukienda hivi, TikTok wanakuja na speed nyingine.
TikTok wanakimbia, wanao wako race.
By the way, lazima tuende live, tujaribu tuende live, si ndio?
Tuende live TikTok.
Tujaribu tuende live kwa mafano wetu watuone.
There's a special edition for TikTok. We'll go live. Stay tuned.
Tutago live soon, si ndio?
Na hizo vitu tumesahau hizo vitu hatujajua, mtuambie hapa kwa comments mtu correct hizo majina za hizi ma teams.
Muandike hapo Na nini, ama kama tumepronounce jina vibaya mnatuambia pia. Na mambo sasa mambo tu iko hivyo.
Mambo iko hivyo.
Ngojeni hiyo third edition. Ni hivyo pole pole mpaka ziishe.
Hivyo ndio kuko.
Mambo iko hivyo.
Tuko na hii journey. It is Mpira 90 plus journey to CHAN 2025.
Thanks.
Bye.
Bye.